Amen, amen. Asante sana, ninashukuru sana ndugu watazamaji wote mnaonitazama. Kwa majina yangu ninaitwa Profeti Yohana Mwanisenga kutoka Dar es Salaam, Tanzania, lakini kwa sasa niko hapa Nairobi, Kenya. Namshukuru Mungu nimefika Kenya salama na ninamshukuru Mungu kukutana na ndugu yangu Ayubu akiwa katika hali nzuri. Nilipokuwa Tanzania nilikuwa napata shida sana kidogo kujua hali ya rafiki yangu na ambaye ni ndugu yangu Ayubu mdogo wangu. Kwa hiyo ninashukuru sana kuona kwamba mumesimama na Ayubu, lakini ni vizuri sana nimemshukuru Mungu kuona kwamba Mungu amemponya Ayubu kwa haraka zaidi. Haikuwa rahisi kuona muujiza kama huu, lakini Bwana amekuwa mwema kwa sababu ya pengine huruma za Mungu. Ni huruma za Mungu. Neno la Mungu linasema ni huruma za Mungu ndio maana hatuangamii. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninataka nizungumze zaidi ni kuendelea kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale wote ambao mmesimama na Ayubu. Na kwa ripoti ya madaktari wakati wowote kuanzia sasa Ayubu anaweza akatoka hospitali. Tunasubiri sasa wao wenyewe ndio waruhusu watoe ruhusa ya kwamba tuweze kumtoa hospitali. Lakini hali yake ndo kama hivyo mlivyoangalia kwenye True K TV, jinsi ambavyo nimemkuta akiwa na uwezo wa kula, nimemkuta akiwa na uwezo wa kusimama, nimemkuta akiwa na uwezo wa kufanya chochote kile anachoweza kufanya. Na shukrani zangu za dhati ni kwa Mungu aliyemuumba, ambaye yeye ndiye amefanya uzima huu, maana yeye alishikilia roho ya Ayubu isiweze kuangamia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba endeleeni kutuombea na kutusapoti kwa jambo lolote, na Mungu wa mbinguni atazidi kuwabariki, atazidi kuwabariki ninyi na watoto wenu. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo hiki mmefanya kwa Ayubu, na Mungu atawabariki, na Mungu ataendelea kuwapa neema, ataendelea kuwasaidia, ataendelea kuwapa kibali na nguvu na neema. Kwa hiyo Mungu awatendee mema. Ninaitwa Yohana Mwanisenga. Facebook unaweza kunitafuta Facebook kwa jina la Yohana Mwanisenga. YouTube ni Yohana Mwanisenga, Instagram ni Yohana Mwanisenga. Na maeneo yote ni napatikana kwa jina la Yohana Mwanisenga. Lakini wakati mwingine pia napatikana, wakati mwingine pia natumia jina la Prophet John. Kwa hiyo usishangae huku ninaitwa Prophet John, huku naitwa Prophet Yohana Mwanisenga. Yote ni majina yangu. Yohana ni Kiswahili.